Kuna shida nyingi sana, kuna mawe hapa, ukiruka vibaya wapasuka. Kama mwenzetu kuna siku alipasuka hapa kwenye kichwa akashona stitch 7.
Sasa inakuwaje?
Alhamdulillah.
Waitwa nani vile bro?
Abdul Malik Abdul Shakur.
Au sio? Nakuona hapo kirukaruka brother, ilikuwa vipi yani? Nani kutrainisha vitu kama hivyo?
Ile kipaji tu Mwenyezi Mungu amenipa.
Au sio? Ulikuwa ukiona watu tayari mwenyewe ukauka maini. Sasa uko hapa kila siku sio?
Kila siku niko hapa for Jesus hapa.
Kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi brother?
Yategemea na maji yatavyokuwa, si tuko hapa huwa.
Au sio? Inshallah. Na uko kwenye maeneo kama haya au ama kutoka wapi?
Mimi natoka Msikiti Barawa hapo Old Town.
Au sasa daily paka uje hivi nini? Hapo. Alafu tena ni shida ambazo mnazipata hapa ni kama gani?
Kuna shida nyingi sana, kuna mawe hapa, ukiruka vibaya wapasuka. Kama mwenzetu kuna siku alipasuka hapa kwenye kichwa akashona stitch 7.
Sasa vitu kama hivyo nataka kama mtu mwenye experience, sio mtu tu aje hivi hivi. Alafu pande za safetyness, labda mtu akija mkimwona ni mtu mgeni, wamkubalia kweli aruke?
Tumuulize mwanzo ajua kuogelea, kitu cha kwanza ni hicho, ajua kuogelea.
Sasa mtu aweza kudanganya hivi, wajua mwenyewe mtafanya vipi? Mwaweza mjaribu kwanza kwa maji kidogo hivi.
Hatumruhusu yani kama ukuja kwetu, kama ukuja mwenyewe tu ukajirukia tu, kama tunakuona wazama tutakusaidia. Lakini kama mtu wetu hatumruhusu.
Na tuseme kama jambo limfanyika, mko na namba ama muua mwachukua nini gani, mwafanya vitu gani?
Hatuna kitu chochote cha kufanya, tutakuokoa. Kama wakupeleka hospitali tutakupeleka hospitali tu.
Au sio? Yote watu. Shukrani.